Asante sana mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa mkubwa katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Nimekupesa, naomba nikusalimie hujambo mahali popote ulipo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani katika serikali iliyopita, Daktari Fred Matiang'i yuko katika taifa la Kenya na ameweza kungurumia serikali iliyopo mamlakani kwa kusema ya kwamba vitisho ya kusema ya kwamba tutamkamata, tutamtia mbaroni Rigathi Gachagua, sahau. Kuna kanda naomba kuiweka hewani ya Daktari Fred Matiang'i ili tuisikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua kwa undani. Lakini kabla niweke hiyo sauti hewani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini ombi langu moja tu kwenye kevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe na kuomba tu kwa unyenyekevu ukaweze kusubscribe na kusambaza hii kanda ukimaliza kutazama kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Naomba tumsikize Daktari Fred Matiang'i.
Nchi yetu ya Kenya, wakati umefika wa kusema la, hapana, hatuwezi kukubali, tukatae. Enough is yeah, hatuwezi kuendelea namna hii kwa sababu in fact some countries can survive corruption and institutions can survive corruption, but I don't know of a country that can survive looting. What is happening here is looting, it's not even corruption. Massive looting of the country. Na watu wakizungumza ni vitisho sasa. Tutamkamata huyu Rigathi Gachagua akikuja kwa airport twende tumkamate. Na mambo Rigathi anasema, mimi nimesema Rigathi, hayo maneno Rigathi anasema kila mtu ameyaona. Mimi nimeyasoma two international papers about 3 or 4 weeks ago. The Economist, ambayo mnajua is one of the strongest voices in the UK, has published an editorial piece with a scathing story on this administration and its leaders, na vile silaha imeuzwa na vile tumetumika hapa kupeleka silaha kwa nchi jirani. Hakuna mkubwa wa serikali alizungumzia hiyo maneno, mlisikia nyinyi? Hakuna mtu, kwa sababu maneno ikizungumzwa na mnyamaze inamaanisha kuna nini? Kuna ukweli. Na hawa hawakuzungumza. Sasa ni kutisha, kamata Rigathi, kamata huyu 2022, eti wajinga waliisha Kenya. Kwa hivyo wajinga walirudi wakati waliingia serikali.
Matamshi hayo ni ya Daktari Fred Matiang'i ambaye ni mmoja wa viongozi katika mrengo wa upinzani ambao unaongozwa na Rigathi Gachagua. Anasema ya kwamba enough is enough, na imefika wakati wanasema ya kwamba haiwezekani ni kukataa vitisho ya kusema ya kwamba watamtia mbaroni Rigathi Gachagua. Hayo hayana msingi wowote, na kusema ya kwamba wajinga waliisha katika taifa la Kenya. Mbona anazungumza hivyo? Hii ni baada ya waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen kwa juma moja lililopita aliweza kusema ya kwamba wakati Rigathi Gachagua atatua katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa JKIA, lazima ataandikisha ripoti kuhusiana na yale ambayo anaelewa ya utovu wa usalama katika taifa la Kenya na madai mengine ambayo aliyatoa akiwa kwa ziara yake rasmi katika taifa lile la Marekani. Ikumbuka kwamba Matiang'i naye alikuwa katika taifa lile la Marekani, naye amerejea. Na Rigathi Gachagua vile tunajua, kwa sababu msaidizi wa kiongozi katika chama cha DCP Cleophas Malala alisema ya kwamba tarehe 21 siku ya Alhamisi saa 6 mchana Rigathi Gachagua atakuwa ametua katika taifa la Kenya. Kwa hivyo wengi wanasubiri kuona ikiwa Rigathi Gachagua atatiwa mbaroni. Wanataka kuona ikiwa anaenda kuandikisha ripoti kuhusiana na utovu wa usalama vile alikuwa anatoa madai akiwa katika taifa lile la Marekani. Ndio maana Matiang'i amenguruma.
Kwa nini Matiang'i ananguruma na matamshi ya Matiang'i yanamaanisha nini? Point number 1, to instill fear not to arrest Rigathi Gachagua once he lands in Kenya. Wanaongea kama njia moja ya kuzuia Rigathi Gachagua kutotiwa mbaroni vile mipango ilivyokuwa imepangwa, kwa sababu Kipchumba Murkomen ndiye alisema ya kwamba lazima ataandikisha ripoti kuhusiana na utovu wa usalama vile anaelewa. Kwa hivyo viongozi katika mrengo wa upinzani wameanza kurusha vijembe vya maneno ili kuzuia wale ambao huenda watakuwa na nia ya kumtia mbaroni Rigathi Gachagua wakome. Lakini sisi ni kusubiri, kwa sababu tuko katika platform hii, tutakuwa tunawaeleza vile mambo yalivyo siku ya Alhamisi. Wale ambao ni wafuasi katika chama cha DCP, wafuasi katika mrengo wa upinzani wanatarajia kuona Rigathi Gachagua atatiwa mbaroni ama hawezi kutiwa mbaroni akifika katika taifa la Kenya. Point number 2, Matiang'i anazungumza kwamba yale madai ambayo Rigathi Gachagua alikuwa anazungumza ni ya ukweli halisi wa mambo. Kwa nini? Kulingana na Matiang'i, anasema ya kwamba ikiwa yale madai ya Rigathi Gachagua hayakuwa ya ukweli, mbona hawajakanusha na kusema ya kwamba hayakuwa na ukweli, ila tu wametulia wale ambao analaumu, kumaanisha ni ukweli halisi wa mambo. Kwa hivyo vile inaonekana Dr. Fred Matiang'i anaunga mkono matamshi ya Rigathi Gachagua na kusema ya kwamba katika taifa la Kenya kuna madai ya looting, mambo ya ufisadi hapa na pale, kulingana na matamshi ya Dr. Fred Matiang'i vile umeyasikiza, kwa sababu nimeyaweka hewani kuhusiana na yale ambayo Gachagua amekuwa akiyatoa akiwa katika taifa lile la Marekani. Kumaanisha Matiang'i na Rigathi Gachagua na viongozi wengine katika mrengo wa upinzani wanazungumza sauti moja na kusema ama kukemea madhambi yale ambayo yanafanyika katika taifa la Kenya. What do you think? Unafikiria ama je, kuna uwezekano wa Rigathi Gachagua kutiwa mbaroni akifika katika taifa la Kenya? Utaniandikia katika sehemu ya maoni kulingana na mtazamo wako. Sina lingine ila tu kutamatisha hii kanda, tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Naomba tu ikiwa hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili wakati wowote tunapoweka kanda utakuwa unapokezwa notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda, tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Kwa heri kwa sasa.